Kilio kimeenda kwa timu ya Ureno baada ya kuondoshwa kwenye mashindano ya Euro ambayo yanafanyika nchini Ujerumani, unafahamu eh? So Ureno alikuwa anakipiga leo akiwa anacheza na Ufaransa, unafahamu, huku Mbappe kule Cristiano Ronaldo wote walikuwa ni manahodha au vipi? So game hiyo ilikwenda dakika 90 bila kufungana, wakaongezewa dakika 30 pia ambapo hawakufungana, lakini extra time dakika 15 za kipindi cha pili Mbappe alishindwa kuendelea na mchezo huo ambapo unafahamu ana majeraha ya pua, kwa hiyo akashindwa kuendelea kwa sababu ya pua yake ilianza kumsumbua. Kwa hiyo gemu ikaenda kwenye matuta ambapo penalty sasa zilipigwa, Ureno akakosa penalty moja, au sio? So penalty ya kwanza ilichezwa na Cristiano Ronaldo kwa Ureno ambayo iliwekwa kambani, ambapo kwa upande wa Ufaransa alicheza Dembele akaitia kambani pia, ikarudi upande wa Ureno akaicheza Silva akatia kambani, upande wa Ufaransa akapiga Fofana, lakini penalty ya tatu ilikuwa ni mwiba kwa upande wa Ureno ambapo Felix alipiga penalty hiyo na ikagonga ikala besela ikala nguzo, ambapo Kounde pia kutokea Ufaransa akaja akapigilia msumari wa moto, na upande wa Ureno pia Mendes akaiweka penalty ndani, lakini pia akaja Barcola akaweka penalty nyingine, na penalty ya mwisho ya mauaji ilipigwa na Hernandez kutokea kwa Ufaransa. Kwa hiyo Ufaransa bwana imefuzu kucheza nusu fainali ambapo itakipiga na Hispania. Hizi timu zote zimecheza leo, ambapo Hispania amemtoa Ujerumani ambaye ni mwenyeji wa mashindano hayo. Kwa hiyo ndio hivyo, leo Ureno kapigwa nje pamoja na Ujerumani kapigwa nje. Hicho ndicho ambacho kinaendelea sasa hivi huko Euro, ambapo tu anasema mimi tangu namwangalia Ronaldo 2006 sijawahi kuona ubora wake mbele ya Messi, na huyu wa sasa hivi ndio kabisa amekuwa mtu wa ego mno na mashabiki wake. Huyu anasema GOAT ni mmoja tu, Messi la Pulga. Huyu anasema bro, wewe tuende tu vile ulisema haifiki, jibu utalipata final, au sio? Huyu anasema Felix, kwa maana Felix amekosa penalty. Huyu anasema team CR7 wanalia huku. Huyu anasema Lastborn leo hajalia. Utakumbuka pia mchezo uliopita Ronaldo alimwaga machozi waziwazi kabisa. Huyu anasema tulioumia tujuane. Huyu anasema da. Huyu anasema leo mzee wangu hajalia, kilio kimeenda Ureno. Huyu anasema bado niko na Mbappe, maana si mashabiki wa Ronaldo mpaka tuchukue kombe. Huyu anasema utajua mwenyewe. Huyu anasema okay, huyo Joao Felix anasema amemtoa Ronaldo wetu, wamchome, okay. Sawa. Huyu anasema kazi na umri, team Ronaldo hata mkimeza mate mnaumia muda huu. Kwa hiyo ndio hivyo, Ureno wametolewa kwenye mikwaju ya penalty, ametolewa na Ufaransa. Kwa hiyo huku ilikuwa timu Mbappe, huku timu Ronaldo. Unaweza ukasema kwamba timu Mbappe imepeleka kilio pale nchini Ureno na kusonga mbele kwenye nusu finali ambapo atakipiga na Hispania. Pia ni mziki huo au vipi? So ndo hivyo. Lakini timu Ronaldo ulivyoona mchezo unasemaje? Na wewe timu Mbappe pia tuwekee comment yako hapo. Mbappe amepeleka maumivu Ureno au sio bana? Hapa ni VOT Media. Hakikisha umesubscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Wale watanashati na masista du, brother and sisters, karibu kwa Happy Madini Mwanza. Sisi tunauza vitu mbalimbali kama vile saa original za kike na za kiume. Tuna smartwatch za kisasa na zile kutoka brandi kubwa duniani, bracelets, pochi na mikoba original, pete, hereni za watoto na za watu wazima, cheni utakazozivaa mahali popote, bangili, mawigi original na viatu vya kike. Duka letu la Happy Madini linapatikana New Mwanza Hoteli karibu na ukumbi wa harusi. Tunatuma popote ndani na nje ya mkoa wa Mwanza. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia simu namba 0687 729389. Happy Madini Mwanza, the home of original products.